Waume za watu. Na nyinyi wanaume mnaodanganya watoto wa watu, mnaoa watatu watatu, halafu natoa rushwa kwenye dini yenu kwamba huyu ninamulea. Hakuna kulea mke wa mtu, hakuna kulea mtoto wa mtu. Acha mtoto wa mtu ajilee mwenyewe. Wewe usimuchukua awe bebe mdogo eti unamsaidia maisha. Hapana, acha apambane mwenyewe, aache dhambi, aokoke. Usijipachike pachike kama mkungu wa ndizi mpya popote. Hapana, hiyo ni dhambi. Tena mabibi mdogo ndio wanasali kweli, asubuhi asubuhi anakimbia kanisani, anawahi haraka haraka, na wapika pombe wote wanawahi ibada ya asubuhi ya asubuhi saa 12 anawahi kusali ili saa 2 akafungue baa. Nataka nikuambie, unapoteza muda. Iko hukumu inakuja, iko hukumu ya kosa, iko hukumu ya kosa. Acha pombe, okoka. Acha kupika pombe, okoka. Acha uchawi, okoka. Acha ushirikina, okoka. Acha maovu yote, okoka.
Amen.
Amua kuokoka. Hakuna njia ya mkato. Hata ungetoa sadaka unaliwa. Hata ungekusomea misa unaliwa. Hakuna msamaha baada ya kifo. Haupo msamaha baada ya kifo. Haupo msamaha kwa mwenye dhambi aliyekufa na dhambi. Msamaha wa Mungu ni sasa. Ndio maana anasema Mungu zamani zile za ujinga alijifanya kama haoni, lakini sasa anaagiza watu wa kila mahali watubu.
Amen.
Maana yake waache dhambi. Usiende kanisani mudhambi. Unapokwenda kanisani mudhambi, unapoteza muda. Unapotoa sadaka mudhambi, unapoteza muda. Unapofanya ibada mudhambi, unapoteza muda. Kinachotakiwa, Mungu anasema, anaagiza watu wa kila mahali watubu, waache dhambi kabisa.